Mimi naitwa Kennedy Mwasomola, cheo changu ni mwenyekiti wa wilaya ya Rungwe. Kitu kibaya sana, kwa sababu magari yetu sisi tulichukua kiwilaya, tulikuwa na gari tatu. Tulikuwa na gari tatu toka wilaya ya Rungwe. Kwa maana tumesafiri hizo gari tatu, watu wengine gari hili, wengine hili, yote matatu yakaenea. Tukaanza safari. Safari tulikuwa kwa pamoja, yani hii gari mimi sikuwemo kwenye gari ile.
Lakini mlikuwa kwenye msafara mmoja.
Yaani walikuwa nyuma yetu. Sasa ikatokea muda fulani hapa Igwaza hapa Chalinze. Mara kama dakika moja gari hatulioni. Mara taa hatuioni taa. Sasa tunaenda mbele kidogo tunapigiwa simu tumepata ajali. Ikabidi mimi tusimamishe gari ile, ikabidi mimi ni kodi pikipiki kwenda kuwafuata kule. Kweli kabisa kwenda pale nakuta gari kweli, yaani ile gari kosa ile imeisha.
Na hiyo ajali kwa maana ulivyofika umeiona, yani imetokeaje tokeaje baada ya kufika pale ilikuwaje yani?
Sababu aha. Yaani kuna lori imetokea ghafla ghafla, yaani hata kama ungekuwa dereva mwingine yoyote ambaye anajua uzembe wa dereva yule wa lori, anaingiza gari alafu malori mengine hapa yako hapa, mengine yako hapa, yaani hata kuliona ile gari ile dereva kuliona, amekuja kuona Ahmad hili hapa
Kwamba amegonga ubavuni ama wamekutana kichwa kwa kichwa?
kichwa.
Lakini hiyo basi ilikuwa na watu wangapi? Mashabiki walikuwa wangapi kwenye hiyo costa?
Kwenye hiyo kosta waliokufa ni watu wawili.
Waliokufa ni watu wawili, lakini costa ilikuwa na watu wangapi mwenyekiti?
Kwa maana hiyo kosta ilikuwa na watu 30.
Ilikuwa na watu 30. Kwa hiyo katika watu 30 watu wawili wamepoteza maisha. Ni mashabiki wote?
Ni kweli mmoja huyu ni nani wetu, ni mwenyekiti wa tawi la Igogwe.
Ndio.
Ni mwenyekiti wa tawi la Igogwe. Huyu mwingine ni dereva wa gari.
Mwenyekiti wa tawi la Igogwe na dereva wa gari. Hili gari lilitokea wapi? Lilitokea Tunduma, Kyela, Rungwe ama lilitokea hapa Mbeya mjini?
Hili gari lilitoka moja kwa moja Rungwe, wilaya ya Rungwe, Shukuru.
Limetokea hii costa ilitokea wilaya ya Rungwe.
Wilaya ya Rungwe.
Kwa hiyo mpaka sasa tunavyozungumza, mwenyekiti, nini kinachoendelea hivi sasa huko?
Hivi sasa hivi tuko hospitalini hapa. Hospitali hii inaitwa Msoga, mkoa wa Pwani. Chalinze hapa.
Na labda kwa sasa tunavyozungumza, ndiyo mpo hospitalini, poleni sana. Nini ambacho kinaendelea?
Asante. Hivi sasa hivi wanaendelea kutibiwa wale majeruhi. Kuna wengine ambao wamepata kwamba wana hali kidogo sio nzuri. Hivi sasa hivi kuna kama watu watatu hivi ndio tunasubiri ambulance inataka kuwapeleka Muhimbili. Watu watatu.
Na hao ambao wamepoteza maisha kwa maana ya dereva pamoja na mwenyekiti wa tawi, majina yao tunaweza tukayapata?
Huyu jamaa mmoja ni nani? Alikuwa mwenyekiti wa tawi la Uyole Junction.
Alikuwa mwenyekiti wa tawi la Uyole Junction.
Huyo nani dereva alikuwa mwenyekiti wa tawi la Uyole Junction.
Ndiyo. Kwa maana naye alikuwa ni kiongozi wa tawi la Uyole Junction.
Alichukuliwa kama dereva pale, msaidizi.
Alichukuliwa kama dereva msaidizi, lakini alikuwa bado ni mwenyekiti ama alikuwa zamani?
Hapana, zamani alikuwa zamani shawe nani. Huyu mwenyekiti wangu wa tawi la Igogwe anaitwa Bryson Mwakalafia.
Poleni sana kwa tukio hilo kubwa ambalo limewakuta wana Simba, na naamini hili ni tukio la kitaifa ambalo kwa pamoja tunatakiwa kuwapa pole.
Asante. Ni kweli.
Ya, poleni sana. Kwa hiyo mwili kwa sasa tunavyozungumza, miili iko wapi?
Hivi sasa tunavyosema hili iko theater. Hivi sasa tunaangalia, tunaweza kuhangaika na utaratibu wa kwanza labda kusafirisha, lakini bado nimesema hata haya majeruhi tunataka tuangalie hali zao, kwa sababu na sisi hatuwezi kuondoka hapo tukawacha watu. Na nashukuru sana kwamba wameanza hawa waheshimiwa wabunge.
Ndio.
Mtu wa kwanza kuongea naye ni ametupigia Sophia Mwakagenda, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya.
Ndio.
Na yeye hivyo anasema yuko njiani anakuja, tutakuwa naye hapa. Pia tuna uongozi wa taifa Simba Sports Club, amejali ametuma watangulizi wake, naye yuko njiani hapa anakuja na wewe Mangungu.
Ndio.
Kwa maana hiyo kama ndani ya mkoa wa Mbeya tayari wamesharatibu, kwa sababu hili janga ni janga la kitaifa kweli, wameshaanza kuratibu kwamba watatusaidiaje ili watu waanze matibabu, kugharamia matibabu pamoja na kusafirisha miili ya hao wapendwa wetu hao.
Bwana, poleni sana.
Asante baba, asante.